Hebu sikia nikwambie, huu unaofanya sasa ni utoto.
Utoto si ndio? Unapokataa hii mimba sio utoto?
Naona unakoelekea unataka uharibu familia yangu. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hii mimba siwezi kuikubali kirahisi kama unavyodhani. Labda kama ulikuwa hujui.
Nadaiwa kodi. Unataka nitupe vitu vyangu nje, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, nitakuja kuishi huko huko kwenu. We kaka, umetumwa? Unafuata nini kwangu?
Kodi.
Kodi?
Mm.
We ni mwenye nyumba?
Kwa wewe unajifanya unajua kila mtoto mwenye nyumba hii, si ndio? Eh?
Hebu subiri kwanza. Mwenye nyumba yangu hajawahi kuniambia kama ana mtoto mkubwa, sina mtu mzima kama wewe.
Hebu fanya mpigie simu. Sawa? Afa kisha kujibu muda huo unaandaa kodi yangu.
Kodi?
Eh, kodi au udaiwe. Hebu nipe maji ya kunywa kwanza hapo. Kidogo kiu kina nani?
Kama ni kweli basi naomba unisamehe. Siku ile sikujua kama wakati unaulizia mtoto kama wewe ni mtoto wa mwenye nyumba.
Mm. Kwa hiyo mnajiachia achia tu kwenye nyumba za watu yani. Mm? Hamjui kama hii nyumba ni biashara?
Najua, lakini mambo ni magumu.
Mambo magumu. Ya kweli. Mambo magumu sana sasa hivi. Kwa hiyo upo na nani?
Nipo mwenyewe.
Mwenyewe?
Eh.
Ah, ndio na biskuti na pipi hizo. Ah, siamini.
Nipo mwenyewe kweli.
Sawa. Kesho nataka kodi yangu.
Je, umechoka kuangalia mashaka kwa mashaka ya kuishiwa na bando kama ndugu yetu hapa? Usijali. Ukiwa na line ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 10,000 tu. GB ambazo zinaweza kukaa muda usiopungua miezi 8. Ni nani huyu? Ni Chris Bando Kitonga. Cha kufanya, tuma hela yako, tuma 10,000 yako kwenda namba 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linakuja Chris Luoga, Christopher Luoga, upate bando lako. Kama mimi nimemwamini, wewe ni nani ndugu yangu? Enjoy mashaka bila mashaka.
Shika.
Hizi ndo shilingi
150,000. Yaani haya yote umeyataka wewe mwenye uso mweusi kaa kima. Ndio maana najitolea hela yangu tu kizembezembe ovyo. Yaani wewe usingekuwa ndugu yangu wa damu wewe.
Yaani ningekukatakata nikakutia hata baharini wewe. Sichi. Na jamani, mtoto wangu asipoonekana. Yaani mtoto wangu asipoonekana, wewe ningeloliwa na mamba. Mtoto wangu asipoonekana. Hey.
Mama basi.
Basi na nini weka kimya, hebu acha kwanza ape ukweli wake. Apatikane mtoto, umesikia wewe?
Jomba jonda.
Simu yake haiti.
Takubutua wewe. Sio ndefu kama babako.
Toka kiti changu, toka.
Wewe unakaa kwetu, umesikia?
Toka mzima huwa nyumbani.
Shika hapa. Nadhani kodi imekamilika. Bila shaka mimi naye tumemalizana. Ila naomba nikusisitize kwamba hii siri ibaki kati yangu mimi na wewe tu, asijue mtu mwingine.
Kama utakuwa unahudumia mwanao, vitimbi vyangu hutovipata.
Kwanza mimi ni mume wa mtu. Alafu sina uhakika kama huyo mtoto ni wa kwangu.
Una uhakika? Unataka uhakika, si ndio?
Basi aishe.
Nenda huko mbele nampigia simu boda atakupa mwanao. Alafu umwambie mkeo, hii ni namba nyingine.
Sawa, haina shida. Ila naomba nikwambie kwamba hiyo michezo ambayo unaicheza kuna siku utajikuta sehemu mbaya na itakugharimu.
Hebu nenda, toka. Mnashinda kutulia na wake zenu mkigeuza visoteo.
Mama!
Mwanangu. Hey, jamani. Hey, kwa salama?
Niko salama.
Hey, nimefurahi jamani, nilikuwa silali mimi. Nilala. Pole. Haya ndugu yangu vipi? Njoo babangu. Kaa. Uko salama kabisa kijana wangu?
Salama.
Haya ndugu yangu tuambie, maana tuko si hatuna raha, hatuli, hatunywi.
Chakula kilikuwa kipande.
Kwenye kula hapo sidhani hapo, ila kuchanganyikiwa tulichanganyikiwa.
Isaac mwanangu. Kwanza wewe unajua aliyokuteka? Eh? Kijana wangu, niambie, mimi ndo mama yako, una mtu mwingine na baba yako hapa yupo. Ndugu zako wote tuko na familia. Niambie basi alikufanyia kitu hicho ni nani?
We mtaje, tuambie ni nani?
Mimi namjua aliyemteka.
Unamjua?
Eh, namjua.
Hey, nani? Eh?
Baba.
Ah! Baba.
Wewe.
Hey, mimi ni baba ndo nimeenda kumuokoa, nimekuja kukuchukua. Kwa hiyo niambie aliyekuteka ni nani ili nikumbushie nilivyokuwa JKT. Sikufinya ng'ombe mpaka alikufa. Sema niende mwanangu, ni nani amekuteka?
Mimi namjua aliyemteka mama, tena ngoja nimtaje. Aliyeniteka ni baba.
Jamani.
Kwani unafanya hivi?
Huyo hayuko sawa. Lazima kuna kitu umewekea kwenye kinywaji au chakula ili kupoteza kumbukumbu zake. Mama Kipusa, mpeleke akapumzike huyu.
Alafu hao kina Isaka tangu kwenye Biblia wanachekwa na baba zao yani. Sio shida nini yani?
Alinifinya hivi kama ng'ombe.
Sio.
Pole.
Jamaa kingine chochote.
Alisema anakuja kukaba naye.
Mume wangu, watu hawajawahi kuongopaga hata siku hii. We haya.
Kwa hiyo ina maana mimi ndio nimemteka sibori wangu, si ndio?
Hapana nini yani?
Wewe zuga tu.
Ah. Au ni wewe Mashaka?
Mashaka nini? Wewe ndio umemteka mwanao wewe. Alafu hata ufana nini?
Wewe zuga tu.
Ina maana ile hela kwako.
Ah, wewe.
Kwa hiyo yule ndugu yako akinipigia nikwambie?
Mwambie umeshalipa hela ya kodi, amtafute mfaume. Sawa.
Sawa, asante.
Hauna haja ya kunishukuru. Yeye ambayo inatia huruma hivi. Imechoka, umeitoa wapi?
Kwenye biashara kuna mteja aliniletea, sijui ameitoa wapi.
Ah, ilikuwa ni jasho la mtu hili. Jasho la mtu. Kona leo upo peke yako. Basi.
Ah, jamba.
Pelekee mama yako. Ila usimwambie kama mimi. Sawa? Hiyo zawadi hiyo. Wewe mpelekee, mwambie umeokota.
Wewe nyumbani huko wewe kulala kitende. Siku hizi.
Oh, kwenye game hamna ananiweza. Hamna ananiweza kwenye game. Hakuna ananiweza. Hakuna ananiweza. Hakuna ananiweza, unaona? Hakuna ananiweza. Hakuna ananiweza. Oa, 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 oa. Oa, hadi mwingine.
Cheza
Oa,
anaongea sana mtoto, cheza mpira, cheza game hapo.
Oa, oa, oa.
Cheza tuone, oa vipi unanibaza bure hapo na Hii hapa.
Oa, mtoeni huyu.
Cheza tuone.
Oa, oa.
Cheza tuone. Mtoeni vipi hapa?
Kila siku nakwambia umwezi
Oa.
Cheza
Hadi mwingine basi bana.
Cheza game.
Nishamaliza hapa Nishamaliza Oa.
Cheza
Unaona mchezo,
Cheza tuone. Hapo kwa kupiga mbili hapo hapo namaliza. Cheza tuone. Hapo kwa kupiga mbili hapa hapa cheza wewe.
Cheza msumari.
Vipi? Umesafiri au?
Hapana. Nimefukuzwa nyumbani. Nimeambiwa niende kwa mwanaume alionipa mimba. Na baba yangu hataki hata kuniona. Na amesema ukikataa.
Kwa hiyo kama nikikataa kitatokea nini labda?
He? Yaani wewe na familia yenu nzima ataweka ndani na atani anamaanisha.
Anaongea na kidemu jau eti huyu.
Wewe uliniambia kwenu kuna flat screen, kuna masofa mazuri. Haya, nini hiki?
Sio kwetu bwana hapa. Hapa kwa shangazi.
Lakini mimi huwe kuniambia kama unaishi kwa shangazi yako. Mimi siwezi kuishi hivi. Mazingira gani haya? Hivi hata kula nitakula kweli humu?
Sasa unataka uishi wapi?
He? Wewe umesema hapa sio kwenu. Nipeleke kwa mama yako. Nimuone mamkwe wangu. He?
Uende kwetu? Una akili kweli wewe? Wewe utakaa hapa. Sawa? Utakaa hapa. Njoo.